Hongera kwa kazi nzuri mnayoifanya. Nimejifunza jambo la maana sana kwa uvumilivu mlionao na kwa kumtii mchungaji wenu Profesa. Nafikiri hamjaja hapa kupoteza muda, si ndio? Mmekuja kupokea vitu vya maana sana. Sasa mkae katika hilo. Nami aliponiambia kuwepo hapa nilimtii, maana namheshimu pia, na najua Mungu ana makusudi kati yake na mimi, tukashikamana hivi tulivyoshikamana. Kwa kweli nawasisitiza, mko mahali pazuri. Kimwili mahala hapa ni pazuri mno, kiroho ni mahali pazuri mno mno. Kwa hivyo hongereni sana, jipigieni makofi mengi. Na tunabaisha kwamba ni wakati huu ambapo watu wengi wamemchoka Mungu, lakini inashangaza na wakati mwingine inachekesha. Hivi mtu mpaka anamchoka Mungu anataka awe wa nani? Na mtu anapomchoka Mungu anawezaje kusahau yale makubwa Mungu anamtendea? Anawezaje kusahau kwamba hewa anayovuta ni ya Mungu, chakula anachokula ni cha Mungu, anapokanyaga pa Mungu, mwili alio nao ni wa Mungu. Yaani kwa kweli Mungu aturehemu. Katika Mithali ya sura 14 aya ya 15, napendaga sana kutumia Kiswahili kinachohitajika. Sipendi kuigaiga mambo ya mapokeo ya mahala pengine tulikokuwa huko zamani. Na mimi napenda nikudokezee na wewe pia kwamba tumia sana sura na aya. Hicho ndio Kiswahili sahihi. Katika Mithali sura ile ya 14 aya ya 15, ningefurahi pia mmoja angeweza kutusomea.
Amen. Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Amen.
Maandiko yanasema, mjinga huamini kila neno, bali mwenye busara huangalia sana aendavyo. Amen.
Hebu tuseme wote kwa pamoja.
Mjinga huamini kila neno, bali mwenye
Mjinga huamini kila neno, bali mwelevu huangalia sana aendavyo.
huangalia sana aendavyo. Amen.
Hatujaambiwa kwamba mwelevu anaangalia aendavyo. Pale kuna neno sana, hilo ndio la kulifanyia kazi. Na hilo neno sana linapelekea umakini. Watu wengi wanapotea kwa sababu ya kukosa umakini. Tutakwenda kuangalia pia nini kinasababisha watu wakaishi maisha ya kumkatia tamaa Mungu, ya kumsahau Mungu na ya kujaribu kujionyesha kama wana nguvu. Na ndipo hapo somo letu itakuwa na kichwa cha somo letu kinaitwa Jijue Jinsi Ulivyo, ama Nijijue Jinsi Nilivyo. Maana ukiandika kichwa cha somo Jijue Jinsi Ulivyo ni kama unamwandikia mtu mwingine.
Amen.
Lakini inakuwa ni vizuri wewe mwenyewe ukiandika nijijue vizuri, tena ongeza na neno vizuri, au nijijue sana jinsi nilivyo. Mithali ni kitabu au mwandishi wa kitabu hiki kinachoitwa Mithali Nababaika kidogo hapa, lakini nakualika katika ufahamu mkubwa ufuatao. Tunapotumia sana neno kitabu, ni kama kwa lugha nyingine tunawaiga wenzetu wengine, si ndio? Wanatuita sisi watu wa nini? Wa kitabu. Sasa nakualika kwamba labda mimi na wewe sasa tutumie neno, tuliangalie neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika Mithali sura ya 14 aya ya 15. Hebu nisisikie tena amina.
Amen.
Maneno yaliyoandikwa hapo yanabeba dhima ya ufahamu, dhima ya maarifa. Lakini maneno hayo machache tu ni maneno ya Mungu. Ni machache kwa kuyaangalia, lakini nataka nikwambie naweza nikaandika vitabu hata 50. Vitabu hata vingapi? 50, kwa kutumia tu falsafa hii. Hii ni falsafa. Na kwenye Biblia kumesheheni falsafa. Mjinga, Mungu ashukuriwe kwamba anaanzia na neno mjinga, hajaanzia na neno mpumbavu. Mjinga huamini kila neno. Naona tatizo la wanadamu, wanaamini kila neno, masikio yao ni mepesi kusikia maneno, yaani hawapambanui macho yao, midomo yao. Tutakwenda kuangalia pia maneno ya Mungu mengine katika kitabu kingine kizuri sana. Lakini anasema huamini kila neno. Kumbe ujinga ni kuamini kila neno. Hapana. Kuamini kila neno ni kukosea, ni kupotea. Kwa sababu kama sisi watu welevu, sasa pale unaposema mjinga, maana yake sisi tusio wajinga, si ndio? Tuwe welevu. Maana yake tuwe watu wa kupambanua maneno, si ndio?
Amen.
Msichana wa leo anapotongozwa lazima apambanue kwa kutumia akili, sio ujinga. Huyu anayemtongoza ni mtu wa namna gani? Na huyu ana makusudi gani? Si ndio jamani? Ana makusudi gani? Kijana naye anapomuona msichana anamtongoza kwa macho yake au kwa kusema, maana sasa hivi wasichana wengine hawana aibu, wanaongea tu, kwa kweli kaka nakupenda sana. Lazima aangalie sana ana nia gani, si ndio? Ujinga ule ufutwe kabisa kabisa, usiwepo. Wangapi mko tayari katika hilo? Sasa hapa sizungumzie habari za wasichana na wavulana, labda sawa, kwa kuwa ni maji ya moto, Waswahili wanasema, si ndio? Lakini hapo panamaanisha mjinga huamini kila neno, haijalishi ni mtu mzima wa kiasi gani. Kwanza ninashangaa, unajua Kiswahili chetu ni cha ajabu sana. Tunaposema mtu mzima, sijui kama kuna mtu nusu, sijui. Sijajua. Mjinga huamini kila neno.
Neno.
Hapana, usiwe wewe kuanzia leo.
Amen.
Sema nakataa kwa jina la Yesu kuamini kila neno.
Nakataa kwa jina la Yesu kuamini kila neno.
Kuamini kila neno. Pokea busara,
Amen.
uelevu, maarifa ya kuangalia.
Amen. Amen.
Woo, haleluya!
Amen.
Unajua, mtu mwelevu, mtu mwenye busara anaangalia hapa pana tatizo gani, si ndio?
Yes.
Asije akatumbukia.
Asije akaingia mahala pa kuomba msaada hata asipate. Kumbe mwanadamu shida yake duniani ni ujinga, shida yake duniani ni kukosa uelevu, ni kukosa busara, namna ya kujitambua. Oho, basi hapo pananipeleka katika falsafa ifuatayo.
Amen.
Je, wewe ni nani? Wewe hapo ulipokaa unaweza ukaniambia ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Mimi ni nani? Si ndio jamani?
Amen.
Maana huangalia sana aendavyo. Unaelewa maana yake? Anajijali, si ndio? Hataki shida, si ndio? Hataki aumie. Tupo tunakuja, kwa kweli tumekoswa na gari vibaya sana. Hapo panaitwa TRA nafikiri hapo. Tunaingia na pikipiki, lori limetoka huko likaja haraka kuja kutupiga. Mungu ashukuriwe, tayari tukawa tumetoka. Anafunga breki nyuma ya pikipiki tulikuwa nayo. Mimi nilijua huyu ni mjinga, pamoja na kwamba anaendesha gari kubwa, lakini ni mjinga. Huwezi kuendesha gari kwa kasi ile mahala ambapo najua kuna mtiririko wa watu wengi na pikipiki, si ndio jamani? Lakini nimshukuru Mungu aliyetuponya. Haleluya.
Amen.
Nikasema asante Bwana.
Amen.
Nikajua kumbe wakati wangu bado upo.
Amen.
Mungu angeruhusu niondoke, pengine ningeondoka. Sasa ndugu yangu Profesa Elia sijui ndiye angekuwa anatoa taarifa, jamani huku sio. Sasa unaona ninachokiongea kwamba kuna hatari zinaweza kusababisha, maana hapa nimeongea dawa. Kuna hatari mwingine anaweza akakusababishia maisha yako yakakatishwa, kama yule jamaa wa mlori yule. Lakini kuna hatari ambazo wewe mwenyewe unaweza ukazisababisha kwa kukosa uangalifu. Wewe ni nani? Ni rahisi kusema mimi ni mwanadamu. Nimeuliza mara pengi swali hili. Nikaona watu wengi hawajitambui. Nikaanza kuuliza wewe ni nani? Mwingine akasema, oh, mimi ni fulani, mimi fulani. Nikaenda hata kwa baadhi ya watumishi wa Mungu, wewe ni nani? Mimi ni fulani, mimi fulani. Nikaenda kwa wengine. Nishangaa, mmoja, mimi ni kijana, najitambua mimi ni nani? Ni kijana. Nikagundua kwamba watu wengi hawajitambui. Hata ningeuliza hapa, pengine majibu sahihi yangeweza kukosekana kwa baadhi yenu, sio wote.
Amen.
Lakini kwa sababu sitaki kupoteza muda, mtu akikuuliza wewe ni nani, ni vizuri sana kusema mimi ni mimi. Haleluya.
Amen.
Kwa nini unajitambua? Kwa nini useme wewe ni wewe? Kwa nini useme wewe ni wewe? Maana yake ni kwamba hakuna mtu mwingine wa kufanana na wewe dunia yote. Aliyezaliwa na hata atakayezaliwa, hatatokea mtu wa kufanana na wewe jinsi ulivyo.
Amen.
Na mgao wa utumishi wako Mungu aliyokupatia ni wa pekee.
Amen.
We are a unique person. Sisi ni watu wa tofauti. Wewe ni mtu wa tofauti. Jitambue, jithamini.
Amen.
Ishi kwa uangalifu, na hasa katika nyakati. Jitambue, usijiite mimi ni msichana, mimi ni mvulana, mimi ni baba. Nikikuuliza wewe ni nani, jitambue, wewe ni wewe, hakuna mwingine kama wewe.
Amina.
Ina maana gani? Wewe ni wa thamani sana. Msichana mmoja Alienda kwa wachungaji analia, nini nini? Mimi nimeolewa na mwanaume ananifika hapa, sikuangalia vizuri, ananifika mimi humu, mwanaume mfupi alafu mimi mrefu mimi. Kumbe hakuangalia vizuri. Akakutana na tukio lingine tena, msichana mwingine tena akawa amekunja sura kweli kweli. Nini? Huyu mkaka ananitukana mimi, eti mimi na sura mbaya mimi, eti mimi na sura mbaya alafu miguu yangu imepinda. Aya. Si kama mnakisikia ninachokisema? Wewe sura iwe mbaya, lakini aliyekuumba amependelea uwe na sura hiyo. Wewe ni mzuri, ni mzuri tu, ni mzuri, ila yeye hajakuona vizuri.
Amen.
Na ile miguu anasema kwamba imepinda, ya kwake labda imefanyaje? Imepinda. Hebu nikuulize swali. Hivi huyu msichana wewe unavyofikiri angeiangalia miguu yake vizuri, angeamini kwamba kweli miguu yake imepinda? Sasa yule mvulana alimtupia dongo. Kuna wengi wanatupia madongo kwamba wewe hufai, wewe hufai. Nilikuwa nahubiri Jumapili moja mkoa wa Pwani. Kumbe ndani ya kanisa lile niliwaona akina baba wengine watu wazima wanatembea wameinama hivi, wamekuja kanisani wanatembea taratibu taratibu. Nikasema futa hiyo. Kwa Mungu hakuna mzee, maana roho haizeeki. Haleluya. Nikamwambia hapa hakuna mzee. Nikashangaa na Lucas, umetugusa sana, umetubariki sana, umetutia moyo sana. Tumemaliza ibada, nakuta wanatembea wamebadilisha mienendo yao. Nazungumza psychology hapa kwamba yani mtu asikutoe katika nafasi yako akakupeleka mahali pengine ukaanza kulialia kama mjinga. Oh, Mithali anakataza, anapiga marufuku ndani ya kanisa hili, hata kuwepo mjinga, watakuwa wamejaa mahala hapa werevu na wenye maarifa na wenye akili.
Amen. Amen.
Sasa mtu mwerevu mwenye maarifa anajua alikotoka, anajua endako. Tembea na hilo.
Amen.
Zaburi ya 58, Bwana panatisha. Zaburi 58 aya ya kwanza. Neno la Mungu ni la ajabu. Tuiangalie wote Zaburi ya 58 aya ya kwanza. Unajua neno limetuheshimisha. Haleluya.
Amen.
Tunajua kuvaa vizuri, tunajua kutembea vizuri, si ndio jamani? Tunajua kupendeza, si ndio jamani? Umewahi kumwona ng'ombe anapendeza au sokwe? Ni neno la nani jamani? Tumependelewa, tumependelewa mno na huyo Mungu kulituma ili neno kwa ajili yetu sisi, kwa ajili yako wewe. Haleluya.
Amen.
Jishangilie kwa makofi mengi ukisema asante Mungu.
Amen. Asante Mungu.
Tunaulizwa hivi, ni kweli enyi wakuu mnanena haki? Zaburi sura 58 aya ya kwanza ndio inayosoma mpaka ile aya ya 11. Anaanza kwa swali, ni kweli enyi wakuu mnanena haki? Neno la falsafa hili. Kumefichika kitu ndani ambacho hakijafunuliwa hapa, ambacho mtu mwenye kujitambua akijue. Lakini Mungu kwa ubembelezi wake anavyotupenda, yeye mwenyewe atatoa jibu hapo, utashangaa. Na hapa tunaenda kuangalia chanzo cha kupotea kwa wanadamu.
Shida kubwa, maradhi makubwa ya mwanadamu duniani ama sumu ambayo wanadamu wanainywa alafu inawaletea afya mbaya, wanakufa baada ya muda na wengine wanakufa hapo hapo. Tutakwenda kuangalia katika Zaburi hii. Ni neno zuri mno, ni neno la kushangaza. Anauliza sasa hapa, unajua unaweza ukasema profesa, hapa wanaoulizwa ni wakuu, lakini mimi kama profesa lazima niulize, nihoji wakuu wa nchi au viongozi au wakuu wa namna gani? Tunapofika pahala pa kuwataja wakuu, ni kweli kabisa kwamba tunaweza tukawa tunawazungumzia viongozi. Sasa kuna falsafa ya ajabu sana. Wewe hawazungumzi viongozi, unazungumza wewe mwana wa Mungu. Wewe mwana wa Mungu. Naona amina zinatokea sijui kwenye bezi, sijui kwenye nini. Nilitegemea mtu atasimama atarukaruka na kujiona yuko sawa kabisa, maana wewe Mungu wako ni mkuu, kwa hiyo wewe ndio unayezungumzwa.
Amen. Amen.
Lakini ni swali gumu. Je, unanena haki? Ameendelea tena sasa, kama kuna mwingine ambaye ni mtoto mdogo anazungumza naye, anachanganywa hapo kwamba enyi wanadamu, mna hukumu kwa adili. Mtu akikosea tunampiga au tunamtaka kumrejesha? Adili, tunamwadilisha au tunamwadibisha? Maana kuna kumwadibisha mtu, unampa adhabu, lakini kuna kumwadilisha mtu, yani kumfundisha, kumpa maelekezo. Sasa pokea hilo ewe mwanadamu, ewe mkuu, pokea hilo. Ewe mwanadamu, pokea hilo.
Amen.
Ewe mkuu, pokea hilo.
Amen.
Linapendeza. Katika ile aya ya pili anasema sivyo mioyoni mwenu mnatenda maovu, katika nchi mnapima udhalimu wa mikono yenu. Aya ya 3, wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao. Kuna makundi mawili kumbe duniani, eh? Kuna watu ambao wanajitenga tangu kuzaliwa kwao. Anasema tangu wapi jamani? Tangu, narudia tena, tumboni wamepotea wakisema uongo. Kumbe kuna watoto wengine anazaliwa tu mwongo, mwongo, mwongo. Yaani tangu tunashangilia, Mama Amina anashangilia, nimepata mtoto, jana wakati nasafiri nimepanda bajaji, nilipanda na mdada mmoja amebeba katoto kake. Mdada mwembamba, afu katoto kake kembamba. Sasa amekaa kwenye bajaji na mimi nimekaa, naangalia yule mdada anakaangalia kale katoto, anakafunua funua, alikavisha kofia, anakafunua kofia anakaangalia, alafu anakabusu. Mimi moyoni mwangu Kwa kuwa nalijua hili neno, we mama wewe ako uliko kazaa hukajui ni kanani hako, hukajui labda kaongo. Si neno hili jamani, sio mimi. Sio mimi Profesa Peter naenena haya, wala sio ya ukoo wangu wa Minga. Hapana, hapana. Nimezaliwa kijijini huko Itula, ushirika Tukuyu, wilayani Rungwe, mkoani Mbeya. Si ni kweli eh? Nikisema hivyo nisiye na mimi nikawa muongo, nisiye na mimi nikawa napingana na Mithali ile 14 aya 15. Kwa nini? Kwa sababu tumeulizwa katika ile aya ya kwanza sura hii ya 58 Zaburi, anasema, je, ni kweli enyi wakuu mnanena haki? Inamaanisha sisi kama wakuu, maaskofu humo humo, wachungaji humo humo, maprofesa humo humo, lakini kwa ujumla wake watu wote waliomwamini Yesu, je, tunanena haki? Inamaanisha nini? Chukia uovu kuanzia leo, chukia uongo kuanzia leo, kaa mbali na uovu huo, ni kitimoto cha shetani. Na una faida gani? Hauna faida. Sasa anazungumzia tena mioyoni mwetu, sivyo? Mioyoni mwenu mnatenda nini? Maovu. Katika nchi mnapima udhalimu. Udhalimu ni ile hali ya kufanya mambo unafiki ndani yake umomo, ufisadi ndani yake umomo. Udhalimu yani mtu anajiona yuko sawa, anajisifu, anajiona yuko sawa. Fika pahala jitambue, wewe ni nani? Wewe ni mtu wa namna gani? Sijui kama kuna wangapi ambao wako tayari kujitambua, sio sasa hivi tu, ni jambo endelevu. Haleluya! Wangapi wako tayari kufanya kazi? Ni kazi unaagizwa, ni kazi unaagizwa. Wangapi wako tayari? Niseme Bwana waangalie hao. Wangapi wako tayari kujitambua kila itwapo leo? Jishangilie kwa makofi mengi. Lakini pia kuna watu ambao wamekuwa wepesi wa kuangalia vibao vilivyoandikwa barabarani, mganga toka Sumbawanga, si ndio? Sasa hivi kuna waganga toka Singida, waganga toka Tanga. Sema mganga toka Tanga. Lakini kule kwetu tena kuna vibao waganga toka Bukoba. Lakini niseme kweli, siwahi kukiona kibao kimeandikwa waganga toka Mbeya. Sijui imekuwaje, sijawahi kukiona. Sijui kama ndio Mbeya ndio wamepona, sijui. Lakini naweza kawa ni uongo pia. Si ndio? Tuna pamoja wana Mungu. Sasa sikiliza. Kuna watu ambao ni wepesi wa kusikiliza waganga wa kienyeji, ni wepesi wa kupigwa na butwaa, kuangalia vile vituko vya waganga, anarukaruka, anapiga piga matunguli, sio anafanyaje, anacheza, amevaa na kigolole chekundu. Utashangaa mtu anatoa macho, anaona hapa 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 ndio pale. Kumbe ni kudanganywa. Huyu mganga ni muongo tangu kuzaliwa kwa mama yake. Amezaliwa ni nani? Ni muongo, ni muongo. Anaamka muongo, analala muongo, anakula muongo, anakunywa muongo, anavaa muongo. Kokote aendako ni nani? Amevaa cheni ya nini? Ya uongo. Kataa kwa jina la Yesu roho ya uongo, ikanyage kabisa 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 kwa jina la Yesu. Tajihadhari, usije ukawepo hapo kawa ni muongo. Unajiona uko sawa, uko pamoja na mchungaji, lakini kumbe kuna moyoni unamkataa. Si umelisikia hili neno? Mnawaza nini? Udhalimu.
Kanisa la Mungu ni moja, hayawezi kuwa mawili, si ndio? Nalo ni takatifu, si ndio? Baba ameletwa hapa na Mungu. Hivi mmewahi kujiuliza nilikuja kujaje hapa? Inaweza kuwa swali gumu kwake, na anaweza kukuuliza umekuja kujaje leo hapa. Utagundua kwamba yeye ameletwa na Mungu na wewe umeletwa na nani? Sasa ili kuondoa udhalimu, maana yake kunahitajika connection, kunahitajika mshikamano wa kweli kweli. Sijui kama unaelewa hapo. Ili kufuta uongo, hitaji mshikamano wa dhati zaidi ya Ruth. Alimwambia Naomi, utakakokwenda na mimi nitafanyeje? Watu wako watakuwa watu wa nani? Utakachokula na mimi nitafanyeje? Ni kifo tu kitatenganisha. Kasome sana kitabu cha Ruth. Na huo ndio utakatifu, na hilo ndio kanisa. Na nazungumza, nimetumwa na Mungu ninene haya kwamba sivyo mioyoni mwenu mnatenda maovu, katika nchi mnapima udhalimu wa mikono yenu. Ameendelea kunena pale mbele, ni maneno ya kushtua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu ainuliwe. Wewe kaa katika umoja wa wasio haki. Haleluya. Kaa katika umoja wa wasio haki ya kukimbilia mabaya. Kuna watu wana haki ya kukimbilia nini? Mabaya. Sio kama nimekuchanganya na Kiswahili. Jitenge na kundi la wasio haki. Kuna watu ambao hawana haki kuyaingia matendo mabaya. Wewe uwe jitenge na watu wasio na haki kuendea udhalimu, wasio na haki kuendea maovu. Kuna watu wengine wana haki kuendea maovu. Sio kama unanielewa mpaka hapo. Wana haki ya kuzini, wana haki ya kuongopa, wana haki ya kuiba. Lakini hebu angalia kanisa la Bwana linaenda wapi? Je, hapa kweli wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao. Tangu wapi? Tumboni. Wamefanyaje? Wamepotea. Wakisema nini? Uongo. Sasa hapa hebu naomba tu Roho wa Mungu ahusike. Neno wakisema uongo linamaanisha pia wakitenda uongo. Yesu analia kwa ajili ya kanisa. Nasikia ninachotaka kukwambia? Ndani ya makanisa kumejaa uongo. Ndani ya ndoa kumejaa uongo. Vijana wamejaa nini? Uongo. Kanisa la Mungu haliwezi kugawanywa. Wapo wanaowahi kwenye ibada, wapo wanaochelewa kwenye nini? Kwenye ibada. Na kuna watu wengine yani asipochelewa hajisikii raha. Yani hata kama aliwahi kujiandaa, ataanza kusingizia tu, mara kutafuta kijiko, hiki kijiko kimechafuka, ngoja nikaoshe mara moja. Anaosha kijiko alafu amekaa, anaangalia saa, saa hizi saa watakuwa ndio kidogo wanaanza, ndio anaanza kwenda. Hapana, usiwe nyuma nyuma, unatakiwa uwe mbele mbele. Jina la Bwana liinuliwe. Haleluya, wana Mungu. Pokea, pokea kuwa mkweli, pokea kuwa mwaminifu. Sikiliza, kwa kusema hivyo tunaona kanisa limepungukiwa na utukufu wa Mungu. Tunaona matatizo mengi yanaingia katika familia kwa sababu shetani ametuingizia uongo ndani ya nyumba zetu bila kujua. Shetani amewaingia watu tangu wako matumboni mwao. Anazaliwa na uongo, anakuta baba naye anaongea uongo, mama anaongea uongo, anavishwa hirizi mtoto, mtoto anafurahi. Yes, shetani anasema yes, nimewapata. Tutumie makini wa kuwa werevu. Mithali 14:15. Tutumie werevu, si ndio? Wa kuelewa. Unajua tuko hapa ni mashahidi. Unaweza ukashangaa watoto wako ni waongo, watoto wako ni watundu, wewe mwenyewe unafanya sio sahihi.
Kuna faida gani kuchelewa kuja kwa mahali pa ibada? Kuna faida gani kuchelewa kutoa mchango? Kuna faida gani kutoa mchango? Mtu ambaye hatoi mchango anajidanganya, anajiona kwamba ni sahihi. Eti si ni kweli eh? Jamani, si ni kweli? Sio kwanza kusema sasa huyu profesa anatupeleka wapi? Nimetumwa kuinena kweli ya Mungu. Lakini lengo kubwa tupone kanisa la Bwana. Kanisa la Bwana namna gani? Ni moja.